Hujambo mtazamaji wa My Dream Wedding, na kama nilivyokuambia ni kwamba nilikuwa nitakujuza hatua baada nyingine vile mambo yalivyokuwa yanajiri. Na asubuhi tulitoka kwa bibi tukizungumza yote yakajiri, na hapa wameunganishwa kuwa kitu kimoja, yani mume na mke, yani wao hakuna tofauti, sasa ni mwili mmoja. So tutakuwa tunaweza kuzungumza nao kujua siku yao ilikuwa vipi. Je, ilikuwa ndani ya matarajio ama nje ya matarajio? Na je, best moments zao zimekuwa gani? So kaa standby kusikia mengi, usio kwamba uko nami T4 The Great. Kipindi ni My Dream Wedding, au sio? Hamjambo?
Sijambo sana.
Yes, labda tunawaona sasa. Mmedamshi, mtuambie tu siku yenu imekuwaje? Kuanzia mwanzo. Je, kulingana na matarajio imeenda vile sawa vile mmekuwa ama kumekuwa na hiccups hapa na pale? Naweza kuzungumza. Yes.
Mimi siku nimeiona imeenda vizuri. Nilikuwa naona kidogo nacheleweshwa kupewa bibi. Nilikuwa naona afiki, but alivyofika I was so happy. Kumuona akiingia I was so happy.
Ya, baadaye wakati akiingia kweli mara ya kwanza ndo umemwona alikuwa amevalia veli pale na pia kidogo amepambwa kiasi cha kuwa ulihisije? Ulisema huu ndiye ama uli
Nilijua ni yeye sababu namjua hata vile anavyotembea, hata akimficha kila mara ikishaona tu vile yuaja najua huyu ndiye ama sio.
Au sio?
Yeah, so
So sasa mmeweza kuunganishwa, mmekuwa kitu kimoja. Wewe kama mwanaume unazungumziaje kuanzia safari pale mlipoanzia mpaka kufikia hapa? Unafikiri siri imekuwa gani nyinyi wawili, kwa sababu kuna changamoto zimekuwa nyingi za hapa na pale?
Yeah.
Ehe.
What people may not know, mimi na Mary tumedate for long sana.
Yeah.
Very long.
Au sio?
Very long. Hadi kuna baadhi ya rafiki zangu washawahi kuniambia ukija ukioa bibi mwingine mwenye si huyu, hatuji harusi.
Au sio?
Yeah. So she's been part of my life for very long time.
Yes.
And today vile nimeona akiingia, nilisikia raha sana. Sababu hata uliona vile nililia, sikuwa naamini imefika na ndo napewa bibi officially sasa.
Au sio?
Yeah, nimefurahi sana.
Nafikiri ilikuwa moment ya mahaba kabisa ulivyotoa chozi.
Kabisa. Kabisa.
Labda tu tuende kwa bibi harusi naye, upande wako ungesemaje kuhusiana na siku? Best moment yako ilikuwa gani? Na pia ulivyomuona bwana wako kwa mara ya kwanza katika hii white, ulihisi vipi? Kwa sababu ulikuwa hujamuona akiwa katika hivi before.
Nimefurahi kumwona akiwa amevalia hii nguo. Alafu pia nimefurahi sana manake ilikuwa mara ya kwanza kumuona akitoa machozi, sijawahi muona. Ilikuwa ni mara ya kwanza.
Oh, wow.
Ilikuwa ni yako. So it was my best moment, hiyo moment.
Your best moment ni time nilikuwa nalia.
Okay. Yes, tukimalizia kabisa ni kwamba hivi sasa nyinyi ni kama ni kielelezo kwa wale wengine pale nyuma ambao wanawatazama, labda mngeweza kuwaambiaje kama una neno lolote la kuwaambia mpaka kufikia hii point, kwa sababu hamjaanza kuingia kwa ndoa rasmi, labda kuanza kuishi, lakini kufikia hii point, siri ilikuwa gani?
Naweza sema siri ni kuelewana kwanza na kujua nini wataka kwa mwanamke. One, mimi kama mwanaume kile wataka kwa mwanamke ndo kitakupelekea mpaka kufikia kwa stage hii. So siri ni kwanza kuelewana, kujua yule ambaye uko naye anakupa kile ambacho wewe wakitaka. Hiyo tu ukishazingatia hiyo, na pia kuna extra ingredient tunaangalia. Unajua si wanaume wapambanaji, na tunataka tukiwa tunatoka kwenda kupambana, tuko na mtu nyuma anaweza piga goti atuombee. So someone mwenye ameshika Mungu it's better for sisi men, eh? Juu sisi mara nyingine tunapiga piga, yani hatuwezi sema tuko karibu na Mungu kushinda hao. Lakini ukitoka ukiona uko na mtu mwenye anaweza kupigia dua, Asubuhi, that's the best choice. And I really love that from her because she's very prayerful.
Wow.
Yeah. So unajua nikitoka nikienda kupambana niko safe.
Nice. Yes.
Kuna mtu ananiombea.
Ehe, upande wako bi harusi, tukimalizia kabisa.
Mi upande wangu naweza sema ni kuaminiana. Manake tuseme kama for 2 to 3 years amekuwa akiishi Nairobi na mimi nimekuwa nikiishi Mombasa. So kama kungekuwa hakuna kuaminiana hapo, sidhani kama tungefika wakati kama huu. Hilo tu ndo neno langu kubwa.
Au sio?
I love you so much.
I love you too. I love you too.
Mwah.
Mtazamaji, naweza kusema kwamba hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho, na tumefikia tamati mwa awamu hii ya kwanza, naweza sema kwa sababu after hapa tutakuwa pia tunaelekea pale kwa ajili ya reception kwa kufinalize mambo haya ama siku hii ya ndovu, ya shindo la ndovu kumla mwanawe. Sio kwamba umekuwa nami T4 the Great nikukuletea kipindi hichi pendwa cha My Dream Wedding. Zidi kutegea.